Ya, inakuwaje ndugu wafuatiliaji wa Varado Online TV, matumaini yangu popote mlipo mnatupata vizuri kabisa kama mmesha subscribe channel yetu hii hapa Varado Online TV. Bana, moja ya kitu ambacho nimekuletea siku ya leo ni kama hivyo unavyoona kwenye video hii hapa ambayo inaendelea hapa chini. Ni kijana mwenzetu ambaye tulimpenda zaidi, tuliishi naye, tulifanya naye mambo mengi sana, alijulikana kwa jina la Monka. Leo ndo safari yake ya mwisho. Kama unavyoona msafara huu kutoka mochwari maeneo ya hospitalini katika I think is Center One man kule ndo tumemtoa kule mwili wake ulipokuwa kule ya, nadhani unaona kila kitu hapo chini kwenye video. Na kwa sasa hivi kama unavyoendelea kuona kwenye video yetu hapa ni maeneo ya barabarani tukiwa tunamleta ndugu yetu kwa safari yake ya mwisho ambaye anatarajiwa kuzikwa leo mnamo tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Na tunaendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kinapitikana huku kwenye msiba wa Monka ambaye alikuwa ni kijana boda. Kama unavyoona maboda wenzake ndo hivyo tena ambao wamekuja kumshindikiza. Msafara ni mkubwa zaidi, na dini ya Kiislamu ndo alikuwa anaingia, ndo alikuwa mshiriki kijana Monka. Kama unavyoona tumeshafika maeneo ya nyumbani. Process zinaendelea kama hivi unavyoona, lakini bado hotuba haijatolewa. Chochote kitakachoendelea kwenye msiba huu wa kijana Monka ama boda mwenzetu ama kijana mwenzetu ambaye tulikuwa pamoja, tulisoma naye, tulifanya mambo mengi naye, tutaendelea kukuhabarisha. Kikubwa endelea kuwa hapo hapo kwenye Varado Online TV, usitikisike hapo ulipo. Habari zote zitapatikana hapa kupitia Varado Online TV. Endelea kuangalia msafara huu kutoka hospitalini maeneo ya G1 mpaka S ya kwanza ya, I think S ya kwanza ya mpaka huku ni takriban kilomita 2 kutoka maeneo ya hospitalini mpaka maeneo ya nyumbani. Tunaendelea kuhabarisha kile ambacho kinachozidi kutokea hapa. Endelea kuangalia video hii hapa ambayo ni ya kusikitisha, ni ya huzuni zaidi, ambayo safari yake ya mwisho kijana Monka.
Amempenda zaidi yetu. Hapa ni upande wa wanawake, kwa kuwa alikuwa ingia kwenye dini
Ya Kiislamu, as you know.
Kunakuwa na upande wa wanawake na wanaume. Kama unavyoona kule mbele kabisa, ndio taratibu zote zinaendelea pale za kumweka kwenye jeneza ama kwenye gari yake ya mwisho kabisa ndugu yetu Monka. Yes, unaendelea kutazama Varado Online TV, kaa hapo hapo, kila habari ambayo inayozidi kutokea huku na nadhani utaipata kwa uhakika.